Kitu ambacho kinakupa ujeuri, kujifanya mjanja sana, mimi ninacho. Unakiona hicho? Si ndio kinakupa ujeuri hicho? Sasa nitakukomesha. Mimi ndio Concord, mimi ndio mwenyewe, hakuna anayenishinda hata siku moja. Ajaribu tena aone bala yake.
Who are you? Who are you? Nani anayenifuata kila mahali?
Sema dogo Bondi umezingua sana. Yaani ishu tumeifanya wote, afu baadaye unachukua mzigo unaenda kuuza mwenyewe. Hivi unatuchukuliaje?
Alafu kwanza unajua tunaona tunamuonea huruma ujue dogo huyu. Unajua nini? Getoni kwetu wewe usije ujue. Yaani sisi tumepiga wote za machuma afu umeenda kufanya mwenyewe bingo zako. Ujue mwanangu unazingua. Yaani kuanzia leo usije getoni kwetu ujue. Oa nishakwambia, si unajua eh? Muelekeze kabisa mdogo wako.
Yaani usikanyage mdogo wetu, atuchekeshe.
Sasa mablaza, mimi nitaenda wapi kwa hali hii?
Utaenda wapi? Unatuambia sisi una akili kweli wewe? Yaani hivyo hivyo vokuwa nenda huko ukayasake. Yaani getoni kwetu usije mdogo wangu, sio unanielewa? Oa, tujichenge mwanangu, atatuumiza kichwa mdogo janja huyu. Maana tusiye tukampiga bado tukaonekana habaya. Tufutike.
Karibu ndani, mbona unaishia nje?
Yaani kuingia ndani Bikibiriti, naona parefu kweli kweli ndani kwa jinsi nilivyovurugwa. Yaani kuna vitu ambavyo vinanikosesha amani kiasi kwamba mpaka usingizi nimekosa kuupata. Hivi unakumbuka kwamba huu ni msimu wa mwaka
Najua ndiyo.
na tunahitaji kutoa kafara?
Kabisa, nakumbuka.
Sasa hicho ndicho kilichonileta, sababu shangazi yake Joha ameingia mji huu.
Kale katoto.
Kaingia mji huu na huyo ndio mwenye kafara wenyewe. Sasa unaiona hii pete?
We mzee Choyo, umeipata wapi hii pete?
Ndio nimepata kwa yule msichana shangazi yake Joha. Hii pete ndio yenye vikwazo vyote vya sisi kutokutekeleza kafara yetu. Sasa nimekuletea wewe uiangamize. Kuna maana kila kitu kinakuwa kiko sawa. Mimi yule bibie nimemlaza.
Hebu nipe kwanza. Mbona kwangu hii ni mambo madogo tu. Sasa nipe masaa 4. Masaa haya itakuwa kila kitu kwisha. Itakuwa kila kitu ushamaliza.
Basi sawa, nakutegemea, sababu vinginevyo hatuwezi tukafanikisha. Hii ndio kikwazo chenyewe. Na yule bibie mimi nimemlaza usingizi, yaani mimi peke yangu ndio mwenye uwezo wa kumwamsha. Kwa hiyo nakutegemea.
Hapo usijali.
Sawa.
Hapa umemaliza. Na hapa imefika hii pete.
Sawa. Vizuri.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Haya.
Vizuri.
Haya, karibu basi nyumbani. Umekataa hata kunywa chai, tufanyaje?
Usijali bwana. Kwanza hii peke yake chai yenyewe tayari nimeshashiba. Yaani kunipokelea pete na kunihakikishia ushindi, tumeshamaliza.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Pete nimempa Bi Kibirita iangamize. Vipi binti yako ameshaamka?
Hata bado hajaamka. Yaani hiyo dawa tuliyompa ni ya nusu kaputi. Hawezi kuamka leo wala kesho mpaka tumalize zoezi letu la kafara.
Safi sana.
Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kutusumbua sasa.
Vizuri. Tukiangamiza ile pete, kila kitu kitakuwa safi kabisa.
Sawa.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Haina shida.
Haya.
Dada, kwema? Vipi dada? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Zayan.
Oh, Zayan. Mimi naitwa Bondi. Vipi, ulipata na nini?
Nashukuru kwa kunisaidia.
Vipi, nahisi njaa? Shika kula. Ah, utaki. Ngoja mimi nile.
Umetumwa na nani?
Kitu ambacho nataka kukifanya acha mara moja, kwa sababu unaweza ukasababishia familia yako shida.
Haya hayakuhusu. Haya ni ya wakubwa. Naomba uondoke.
Mimi nitaondoka, ila nimekuja kukupa onyo tu, kiwema tu, usije ukaiponza familia yako mpaka wewe mwenyewe kwa mambo ambayo huyajui kiini chake wala chanzo chake.
Huyu mtoto mdogo huyu, kifaranga hiki kimetumwa na nani? Kwanza ni nani? Halo, unasemaje mzee Choyo? Hayo ndio yaliyonikuta mpaka sasa, nimempoteza mjukuu wangu. Chukua tu hii pete ukaiangamize mwenyewe. Chukua hii pete. Halo mwanangu. Jamani, imezidi tena. Mtoto wangu naye amefariki huko. Shika, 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 shika. Shika pete. Chukua pete mzee Choyo.
Hili zoezi mbona limekuwa gumu sana? Kwa nini?